Wajane kutoka kaunti ya Uasin Gishu leo walipokea mafunzo ya kisheria ya jinsia ya kurithi mali kutoka kwa wapendwa wao walioaga dunia. Mshauri wa wanawake katika afisi ya Rais Harriet Chiggai pia amezitaka serikali za kaunti zipitishe mswada wa jinsia utakaoleta usawa kwa Wakenya wote.
Msukumo wa kushughulikia kesi za unyanyasaji wa kijinsia unaendelea kuongezeka huku viongozi wakiwataka wabunge wachukue hatua kurekebisha sera zinazosimamia kesi hizo.
Kuja leo ili watimize
Katika hafla ya kuwaenzi na kuwawezesha wajane huko Uasin Gishu, viongozi wanawake waliitaka serikali hasa wabunge kufikiria upya mifumo iliyopo ya kisheria kuhusu kuripoti masuala ya dhulma za kijinsia.
police, the gender police wanakuwa kwa police station, tulisema watolewe kwa police station wapelekwe katika hospitali, kwa sababu mtu akipigwa aendi police station, anaenda kwanza hospitali ndio apate P3 form na kila kitu pale katika hospitali, na pia hata keswa na polisi, kwa sababu watu wengi wanasema unaenda hospitali alafu ukishatibiwa unaenda kwa polisi, unaambia polisi akupee P3, polisi anakataa ama anauliza hongo na wanaweza kukuterrorize. Lakini ikiwa hospitali utachungwa na madaktari.
Viongozi hao wanasema ingawa madawati ya jinsia yaliyoanzishwa hivi sasa katika vituo vya polisi yameboresha masuala ya kukabiliana na dhulma za kijinsia, yangetumika ipaswavyo kama yangekuwa katika vituo vya matibabu. Wakati huo huo, mshauri wa rais kuhusu masuala ya jinsia Harriet Chiggai ameunga mkono pendekezo hilo.
Tunahimiza kaunti zote ziweke gender bill. Katika ile gender bill itaangalia mambo yote na maswali yote ambayo mmesema, si ndio? Ninajua Uasin Gishu County is already drafting a gender bill. Na itafanya nini? Itaweza kutable, watatuambia, watatueleza kama wamemaliza ama bado. Mambo ya data tunawahimiza pia waweke hiyo data bill katika county level ili tuweze kujua wajane ni wangapi, wamama ama watoto wa mayatima ni wangapi, ili serikali iweze kufanya nini? Kuwapangia.
Katika hafla hiyo, wajane walipewa vifaa mbalimbali vya kuwasaidia kujikimu kimaisha kuhusu haki zao. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.